What kind of music do you love, Smart Joker? Unapenda ngoma gani?
Aki mi napenda tu muziki yote yenye inaenda haraka kama isikuti. Naweza icheza tu yoyote.
Na kama bongo bora.
Bora iko na
Hii bongo, pia bongo nasikiliza sometimes.
Kama ya nani?
Bongo. Bongo flavor kama ya Lilian Wayne.
Eh?
Huyo wa majuu.
Eh?
Ligi la lollipop, ligi la lollipop. Mbona mjua?
Smart Joker.
Yeah.
Tulikuwa tumefika mahali ambapo unafanana na signboard ya kupeana direction.
Yeah. Yeah.
Sasa
Before that, still on music, you also sing.
Yes, I also sing.
Na ulifanya mziki moja na ikachukuliwa na Kenya Tourism ama ilichukuliwa na nani?
Communications Authority of Kenya.
Communications Authority of Kenya.
Yes.
Hebu sing it.
Hatupikangi simu, tunafutanga waya tukitunganga tenje na kuhalanganga nanga. Stori za kitambo hatusikilizangi sana, tunasikilizanga stori ambazo zingali young. Simu ya kabambe ikitondokanga chini hatuokotangi tena, tutabuy Galaxy. Hatuweki pesa hapo chini ya kitanda, kuna Equity, Barclays na pia Cooperative. Hatutumi pesa kupitia kwa bahasha, tunatumanga pesa kupitia M-Pesa. Simonjero na ndugu yake Olwaro wameacha kula mikombero, wanataka ponimaro. Tumetoka analog tuko digital.
Tuko digital, tuko
Tumetoka analog tuko
Tuko
digital,
digital.
digital. Tumetoka
Tumetoka
tumetoka analog, tuko
analog tuko digital.
analog tuko digital, tuko digital, tuko
digital, tuko digital, tuko
Tuko
digital.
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 Ah, that is why you should have brought our cheering squad.
My friend.
Yeah. Oh my God, that's a real song.
Hiyo ndio ya Fun Tuesday.
Yes.
It was purely out of fun, ama ilikuwa ni ukweli tu umeimba hiyo wimbo, umeimba kama wimbo
Niliperform kwa stage the third episode ya Churchill Show.
ye Churchill?
Vile niliperform, nilikuwa naambia watu jinsi ya kutoa Simonjero analog aende digital.
Uli
Umpeleke digital.
Okay.
Kuenda kwa uwanja, kitu ikaniuliza, si wewe unakuwa mwimbaji maarufu, umewahi perform na Octopizzo, na si uende kwa studio?
Na si uchape kitu.
Nikaingia kwa studio na nikararua kitu.
Hey.
How much did you pay for recording your song?
Nothing.
Ni studio Octopizzo.
I paid nothing. It is not Octopizzo, it is Ken Rush's. We have a producer called Ken Rush.
Akakuwa record for free.
By the way, nilimpata nikitoka mjengo. Hapo Deliverance.
Ukamwona wewe na majasho yako.
Nikapitia tu huko nikasema nasikia wewe ni producer.
Akasema
Akasema kuja tukusaidie.
Aya, ingia ndani.
Hivyo. Eh.
Akasema iko poa.
Yes, na video nikashoot na 6000.
Video.
Yes.
Is that the price of camera, cameraman,
Kila kitu.
I'm telling you, yani nilipatana tu na watu kama mimi.
shooting?
Aha.
Producer ako kwa shida kama mimi.
You know, we were mlikuwa same level.
Eh.
My goodness.
How did it's called what Kenya? Magic Kenya?
No.
Nani?
Communications
Communication.
Communication Authority of
Authority of
How did
Kenya.
Kenya.
they decide to settle on you as their brand ambassador?
Uh-huh.
Yes.
Or yeah.
Yeah, brand ambassador.
Ilikuwaje? Well, they went to Churchill, said we want that guy.
I think Tony Njuguna, you know him?
Was Canada.
Eh, yeye ndio
Aha. Judge wa inaitwa nini hiyo?
wa Ultimate Comic.
Ultimate, oh, okay.
Ultimate Comics.
Uh-huh.
Yes, alikutana tu na Churchill huko, then akatuma Churchill.
Uh-huh.
Enda.
Churchill akakuja Carnival akaniita, "We Mluya, kuja hapa."
Ukakuja. Ukakubali je?
Akaniambia kuna namba hapa nataka nikupe na kesho uhakikishe umepiga na umeenda, na mimi napenda kufuata
Piga hiyo. Ukaokoa maagizo.
Masharti.
instructions.
Uh-huh.
Nikapiga hapo hapo na wakaniambia kesho nifika. Hata sikuwa najua town vizuri. Nikaenda mpaka Valley Road, kaniambia building ya red eh.
Chancery Towers.
Eh.
Yes. Kuja.
Nikaingia hivi, kuingia ndani hata sijui ni nini, sijui ni nini wananiitia.
Au anafikiri una act.
Eh.
Kumbe you are doing real life.
Haki.
Ndio hiyo ukaenda kwa ofisi ya Tony Njuguna.
Hivyo tu.
Akakwambia
Wakaniambia ni advertisement inakuja inafanya hivi, na uzuri nilikuwa nimechanuliwa kidogo.
na Churchill.
Na management pia wameniambia usitiwange tu kitu alafu unaingiza
Unaenda peke
Unakubali haraka haraka.
kichwa kiujinga.
Uh-huh.
yake.
So ndio nikaita management, tukaenda tukafanya discussion ya kandarasi hivyo.
How much did you make?
A lot of money.
Okay, let's not say figure.
Yeah.
Below half a million?
No.
Below 1 million?
No.
Above 2 million?
Below 2 million.
Below 2 million.
Yeah.
Between a milli and 2 milli. Na ukaenda ukasikula Kibera sote.
Sote. Na nimefanya nikirudia. It was 2014, 2015.
Na zote ni different contracts.
2015, 2016.
Na bado
Same figures.
2016, 2017. No, zina change, zina change, zina
Bado unakaa tu Kibera.
You improve, you grow, or it goes down.
change. You grow.
Na bado unakaa Kibera.
And Kibera is Bay.
No. For the first time nitasema nilishift.
Talk. Ukaenda
Nikaenda Kawangware.
Unatoka my friend.
Unatoka kwa frying pan unaanguka kwa moto.
Ukatoka Kibera ukaenda Kawangware. Why now?
Bwana, nakwambia niliwahi unaona nikitoka Kibera kuna sehemu nilienda sitaitaja. Hiyo sehemu ni sehemu nyeti. Hiyo
Kwa nini?
Ni sehemu ya siri.
sehemu iko between Waiyaki Way ukienda Western.
Oh.
Mumeiti
Uthiru, Kinoo.
My goodness.
Oh, no.
Nawaambia niliibiwa na matingo.
Wakakusanya.
Walinisanya kila kitu kwa room. Yaani umewahi amuka asubuhi uko kwa bedroom. Ukifanya we ni sauti moja. Hiyo sauti inaenda mpaka kwa sitting room zinakuwa we, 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 we.
Hii safari yako ya ucheshi, kuchekesha watu, ilianzia wapi?
Ilianzia kwa tumbo ya mama yangu. Ai, nilitesanga mama yangu.
Ulikuwa unacheka, unachekesha mamako ukiwa kwa tumbo yake.
Nilikuwa very active. Unaona katoto kanaanza kukua active akiwa 4 months.
Wewe ulianza ukiwa 4 months.
Kwa tumbo. Mimi nilianza na wiki moja.
Ulizaliwa maeneo ya kule Western wapi?
Western si kuzaliwa huko. Wazazi wangu waliishingi huko, lakini wakaanza kukua kama nomadic pastoralist.
Nomadic wakaanza kutembea tembea.
Sasa wakanizalia mahali panaitwa Sabor.
Sabora.
Iko in Baringo County. I was born there in the bush. Alafu tukazunguka, tukaenda Kaptagat, tukatoka Kaptagat, tukaenda mahali panaitwa Kamasai, iko Nandi County.
County.
Sasa Kamasai ndio nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani. Who is
Akothee is a dancer. Akothee is a dancer.
But she sings.
Tena a traditional dancer.
Benefactor ni song ya nani?
Eh?
Benefactor ni song ya nani?
Kuna wimbo inaitwa Benefactor.
Ya Akothee.
Inaendaje? Okay. Smart Joker, do you know that song?
Pia mtu alisema Akothee ni msanii wa voice over. Hukusikia? Ati kwa hivyo
Aye! Akothee Safari! Akothee can't sing to save her life. If musicians were told to lift their hands up, she should not. Asijaribu.
Anafaa itumbukize kwa maji ya fridge mkono yake.
Yeah? Yeah, relax. Yeah. Afadhali Smart Joker. Smart Joker, give us that nini of yours. Just one stanza from your song.
Smart Joker mi najua analenga on top kwa kuchana mistari mikali ya hip hop. Hawezi rudi nyuma, yuko full of hope. Heko nyingi kwa mafans kwa kumweka on top. Akisema hate speech mumsafishe na soap, akishakuwa mclean mumpake tip top.
Now that is, huyu ni mrogi.
Mrogi anaturoga huyu sasa.
Anaroga. Hello. You see, you can even bring the cheering squad to this.
Imagine. Umeturoga msee.
Kabisa, nilienda Kisii wacha.
Uko mimi nataka kuwaroga.
Mami.
Niliwamaliza wote. Uchawi yao yote iliisha.
Wakaitwa.
Iliisha. Umesema ukisafisha alafu upake tip top.
Kabisa.
Smart Joker, what is the worst rumor you've ever heard about you? Karibu ikurudishe chini, karibu ikufanye usikie, Yaani kuwa msanii inafanya unaanza kuwekelewa vitu, unaanza kusemewa vitu. What is the worst rumor you've ever heard about you?
Unaonekana umefanya research.
Lazima ilikuwa ni mbaya sana.
Kuna hii ya juzi tu, hata saa hizi inarada. Ati nilikuwa na sex chat na bibi yangu na dem.
Ati ulikuwa una?
Na sex chat.
Sex chat. Hiyo ni kutumiana SMS sa?
Za mapenzi tuna video calliana. Hi. Oh.
So the rumor said what?
It said
Ya kwamba wewe Smart Joker.
ni Yeah. Nilikuwa na sex chat na dem mwingine na niko na bibi kwa nyumba. Na hiyo chat imetengenezwa vizuri Photoshop. Alafu picha yangu nikigraduate Kenya Mass wakaweka hapo, alafu wakachukua namba ya simu wakawekelea hapo.
Yako.
Your real number.
Yeah, my real number. People are calling me.
Even Fei Paragash ameuliza hiyo kitu by the way. Kuna shabiki ameuliza pale Twitter.
Yaani umejibu hii swali lakini ukanipiga shock. Umegraduate from Mass Communication.
Umegraduate, yes.
Yes.
Kenya School of Mass Communication. Hii hapa South B.
Hii moja yenye tunajua.
Kenya.
Ulienda kusomea uandishi wa habari.
Wa habari.
Ndio mimi ni
Kwa hivyo wewe ni mwanahabari.
Ukuwe reporter.
Yes.
Wewe ureport.
Yes.
Reporting for NTV.
Utaripoti, utaripoti.
I'm the sweet joking smart
Just love you.
Sijuangi.
Aki, for real. Mimi sikujua, mimi nilifikiri ni sisi tu wawili tunakupenda.
Haya.
Ndio tukakualika. Tulikuwa najua tutacheka peke yetu. Kumbe unapendwa.
You're laughing with everyone.
Umeshawahi kukatiwa na mrembo kwa sababu ya kuwa wewe?
Ai, nimewahi katiwa.
Wewe.
Sasa wanakuja aje?
Sasa nikaisha nguvu. Nikakuwa muweak. Hata mguu yenyewe hii right, hii ya right yenye najua nimezaliwa nayo ilishindwa kutembea.
Kwa sababu umekatiwa.
Mpaka nikaanza kuiuliza wewe. Tuende.
Mwenye amekukatia, mwenye anakutongoza ni mtu mrembo ama ni mtu mnafanana na wewe?
Mtoto.
Toto, toto.
Mtoto, mtoto, mtoto. Mtoto ameteleza mzuri kama huyu. Mtoto ako advanced, ako level yake.
Na ni wewe
Lakini amerudi hapa chini amepiga magoti.
Anataka Smart Joker.
Anang'ang'ana tu na hii mawe.
Anajua ya kwamba ukitoka naye hapo mtaenda Kibera.
Kwisha.
Anajua.
Mnaenda Kibera.
Did you at such a point do you regret marrying early?
I don't regret.
Unajua ile ya ningekuwa na mtu mrembo kama huyu.
I married the best wife in the world.
Roho. Ana roho mzuri.
Roho mzuri, sura, na hakuna siku mtawahi muona in public.
Kwa nini?
Hakuna siku.
Ni mrembo kama wewe.
Kwa nini?
Mrembo, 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 mrembo kabisa. I can't expose her.
Kwa sababu
That is my personal life.
Ndio nasema kwa hivyo ni aibu. Haungetaka kuongeza aibu zako kwa dunia. Mtu aseme, "Why?"
Hapana, Hapana, ni msupu sana.
Watoto ndio naonea huruma. Na watoto wanafanana na mama ama na baba?
Hata watoto warembo. Kwanza yeye ndiye anatengeneza watoto. Mimi sitaki kuchangia.
Ah, why Smart Joker busy?
Wacha mimi nipeane tu mbegu. Bibi atengeneze mtoto.
Wewe ni kupanda tu mbegu.
Nyie mnajua mama yangu nimewahi muuliza maswali. Tu mama yangu ni mrembo tu vizuri. Baba yangu muhandisi marehemu. Sasa nikauliza mama yangu, wewe ni mrembo hivi. Mimi nilitoka wapi?
Si pengine ulitoka kwa kina baba, babu.
Ai,
Pia umefuata mbegu ya?
Babu.
Sijui hata labda ni ya jirani.
Umeshawahi tokea mahali ukashtua watu kwa sababu ya watoto wakashtuka?
Kwanza wezi wananiogopa. Nimekutana na wengine hapa. Hapa kwa njia. Mimi ndio nilianza kuwasalimia, niaje wazito. Wakachanganyikiwa. Mmoja akashika Luthuli Avenue, mwingine Ronald
Mission abandoned.
Kwisha.
Imeisha.
But you cannot leave us like that.
Asante sana.
Yes, sitawaacha.
Lazima utuache na kirap. Rappers.
Niwarapie.
Turoge, turoge sasa.
Smart Joker mwenyewe, lawyer wa timu Mafisi, Slay King Mutesi, comedy, grafu yake ni kali, wananiita MJ, comedy imenikubali, nilimtoa Octo, bar, original Slay Queen, comedy, mi ndio king, international observer, macho yangu ni unisex. Yeah. A joke is money. It's money. Sasa na mang'ondo. Yeah. Kama kawa. Hey, hey.
Like, noma sana.